Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bismillahi rrahmani rrahim. Tumekusanyika tena leo katika darsa letu la masaili ya kifikihi ya mwongozo wetu wa mambo yetu yote, siyo ya ibada tu, bali ni mambo yetu yote. Fiqhi yaani ni kanuni, ni mwongozo, ni sharia, ni mpangilio, ni urasimu, ni utaratibu, ni kila kitu. Ingawa mara nyingi kwa ndugu zetu wengine wanaofahamu somo la fiqhi wanaona kwamba kuisoma fiqhi au kusoma masail au kusoma mambo ya sharia za Kiislamu ni kuhusu mambo ya ibada. La, bali sio ibada tu. Fiqhi ni mwongozo wa maisha yako yote. Na katika madarasa yetu yaliyopita kuhusu tahara, usafi, kujitakasa kwa ajili ya maisha yako yote, ikiwa kwa ajili ya ibada, dua, kusoma Qurani, kufunga, kuswali, kufanya hija, kufanya umra, kuoa, kwenda Ijumaa, kwenda msikitini, kushika mswahafu na kadhalika, ambao ni mambo mengi kabisa ambayo yanahitajia kuwa na utakaso, tohara. Tohara ya moyo, tohara ya nafsi, tohara ya kiwiliwili, tohara ya ndani, tohara ya nje, nguo zangu, kila kitu changu kiwe kitakuwa ni safi. Tohara ya mpaka maneno yetu tunayoyasema yawe maneno mazuri na tamu. Kama Waswahili husema maneno tamu humtoa nyoka pangoni. Maneno tamu Waswahili wanasema humtoa nyoka pangoni. Mkawa muko katika shimo, ameingia nyoka pale, mkapiga makelele sana, fujo, basi yule bwana hatoki, hatoki kabisa. Lakini pale mkakaa kwa makini, utamwona huyo ndiye atatoka, mtampiga mara moja. Kwa hivyo na maneno nayo pia yanatakiwa yawe ni safi, twahara kwa kila jambo. Maji yawe twahara, haya tunaokunywa, tunayoogea, tunaojisafishia, tunaofanyizia kila kitu, yawe ni maji twahara. Na maneno yetu na mwili wetu na kinywa chetu na nafsi yetu na akili zetu na mawazo yetu na mahusiano yetu pia baina ya mimi na wewe ndugu yangu, mwanadamu mwenzangu kwa ujumla, sio tu kwamba mimi na wewe Muislamu, la, ndugu yangu mwanadamu mwenzangu pia yawe ni mahusiano yenye usafi, yenye utwahara, yenye utakaso. Kwa hivyo twahara ni somo na ni mada kubwa sana, iweza kutuchukua karibu miezi miwili mitatu kuilizungumza, na inshallah kila tukipata muda tutatoa kitu kidogo. Kwa hivyo tuliishia katika kuelezea habari za najasa ndogo, hadathi ndogo, mpaka darasa lililopita la kama mwezi mmoja miwili iliyopita tulikuwa tukizungumzia habari ya hadatha ndogo, kuweza kupata udhu, kuweza kupata udhu unapotokewa na hali katika hali ambazo kwamba zinaharibu ile hali yako. Kwa hivyo tukamalizia hapo. Sasa leo tuko katika kuizungumzia hadathi kubwa. Hadathi kubwa. Katika masomo yetu yaliyopita tumetaja aina mbili za najasa au najisi, hadathi yani, na tukaelezea kwa upana ile aina ya najasi iliyo ni hadathi ndogo. Tukaelezea kwa upana ile aina ya najasi iliyo ni hadathi ndogo katika darasa zetu zilizopita, kama kujamba ni hadathi ndogo ile, ha? Kama kuenda haja ndogo ni hadathi ndogo ile, sio? Kama pia na mengineo kama hayo, ambayo kwamba haihitaji wewe kuoga, haihitaji kuoga. Sasa tutaingia katika ile aina ya pili ya najasa, hadathi, ambayo ni hadathi kubwa, hali ya kuondokewa na usafi na utakaso. Hadathi kubwa ni uchafu wa kiroho. Sasa ule wa kwanza tuliozungumza mwezi mmoja miwili iliyopita ilikuwa ni uchafu wa kinje ya kimwili, mwilini, kofia yangu, kanzu yangu, mikono yangu, shati langu, filana yangu, suruali yangu, chupi yangu, kila kitu changu kile kilikuwa ni nini? Ni hadathi ambayo ni uchafu ulio wa nje. Sasa leo tutazungumzia juu ya uchafu wa kiroho maanawi, ambao hauondoki mpaka mtu aoge kwa nia na kwa utaratibu maalumu, tofauti na kujamba au na kwenda haja kubwa na haja ndogo. Kwenda haja kubwa na haja ndogo na kujamba na mengineo kama hayo huhitaji nia wala haihitaji utaratibu maalum wa kuondosha vitu kama hivyo. Ha? Ingawa katika hadathi ndogo kuna utaratibu maalum na kwa hadathi kubwa kuna utaratibu maana kwa kupata choo kikubwa kuna utaratibu maalum. Kukojoa, kujisafisha kuna istibra, na kwenda haja kubwa kuna njia yake ya kuhakikisha kwamba uchafu wa kinyesi umetoka wote na sehemu ile uliokuwa umejipakaza umejisafisha kisawasawa, kisha ndipo unapotia maji ukakaa kisawasawa, kisha ndio ukarudi ukavaa nguo. Kwa hivyo sasa tunakuja katika kitu kingine cha pili, nacho kinaitwa ni ghusli, kuoga. Ghusli, unapokuwa kwatokewa na hadathi kubwa, inamlazimu mtu aoge au ujitie maji mwili mzima, hata pasibakie japo mahala kidogo bila ya kupata maji. Mwili wangu wote huu, kuanzia juu tosini mpaka vidole chini, kila mahali maji yaingie. Kuna maji ya kutosha, tena sio ujipake yaloshuka hapa ukayapaka, yaloshuka hapa, unajimwagia makopo kwa makopo, makopo kwa makopo, majagi kwa majagi, au kama katika shawa au rasha rasha au bomba la juu na vinginevyo kama tutakavyokuona, au kama utajitumbukiza katika birika la maji ha, au katika mto au katika bawa au katika ziwa au baharini na kadhalika, kinamna hiyo. Somo la tatu, ghusli za wajibu ni zipi? Iko aina 7 za kuoga. Kuna lazimika, yani kuna kuoga kwa aina 7 au miogo 7 iliyo ya wajibu kwa Muislamu. Akitokewa na hadathi hiyo kubwa, basi kuna aina 7 za mambo ambayo kwamba yanamlazimu sasa ya mambo hayo awe atapata kuoga, ataoga, atafanya ghusli, na hizo ndo zinaitwa ghusli za wajibu. La kwanza ni janaba, la pili ni hedhi kwa mwanamke, la tatu ni nifasi kwa mwanamke, la nne ni istihadha kwa mwanamke, la tano ni masul mayit, kumgusa maiti ambaye kwamba mtu amekwisha kufa na joto ya moto umekwisha kupoa, amekuwa baridi, ukimgusa kiumbe kama kile, maiti kama yule, basi lazima. La sita ni yule maiti mwenyewe kuoshwa. La saba kuoga kwa kujiwekea nadhiri au ahadi au kwa kula yamini, kula kiapo, kuapa kuwa ukipata jambo fulani utaoga, basi lishakuwa ni wajibu hilo. Kwa tukirudia tena tunasema kwamba iko miogo, yani aina za kuoga 7 iliyo ya wajibu kwa Muislamu. Nayo la kwanza ni janaba linalompata mwanamume na mwanamke wanandoa, hedhi, nifasi, istihadha, masul mayit, kumgusa maiti. Sita, kumuosha yule maiti mwenyewe. Saba, kuoga kwa kujiwekea nadhiri au ahadi au kwa kula yamini, kuapa kuwa utaoga baada ya jambo fulani. Vile vile ziko na ghusli za sunna mustahab. Kwa mfano ghusli ya siku ya Ijumaa, ghusli ya siku ya Idi ya mfungo mosi na Idi la mfungo tatu na kadhalika, katika ghusli nyinginezo ambazo zinakuwa ni sunna kama Lailatul Qadri, siku ya Isra wal Miraji, siku ya harusi, siku ya maulidi, siku ya kuoa, kadhalika. Sunna nyingi tu, ghusli za sunna zipo ni nyingi. Jinsi ya kuoga, zipo njia mbili za kuoga, ikiwa muogo huo ni wa sunna au ni wajibu. Njia hizo ni ya kwanza ni tartibi, yani kuoga kwa mpangilio maalum, hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Katika hizi njia za kuoga, ikiwa tunaoga kwa ajili ya sunna au kwa wajibu, kuna mpangilio wake. Na ya pili ni irtimasi, yani irtimasi ni kujitumbukiza moja kwa moja ndani ya maji yaliyokuwa ni mengi, kama katika mto, bawa, ziwa, baharini na katika tenki, yani mahali ambapo kuna maji mengi ukaweza ukajitumbukiza pale. Njia ya tartibi, muogo wa utaratibu maalum, yani kuoga kwa mpangilio maalum ili kupata tohara, ikiwa kwa ajili ya ibada au kwa ajili ya mambo yako mwenyewe ya kibinafsi. Muislamu na mtu na binadamu hafai kuwa ni kama punda. Ha? Mwanadamu kwa uhakika, kwa sifa yake kama mwanadamu anatakiwa awe safi masaa 24, siku 7, ha? Siku 30 za mwezi, miezi 12 ya mwaka, ha? Anatakiwa awe mzito. Unaona mtoto akizaliwa kwanza anaoshwa, na mtu akifariki kabla ya kuzikwa kwanza anaoshwa. Huku ni kuoga kwa utaratibu au kwa mpango maalum uliowekwa na sharia na kanuni za Uislamu. Katika njia hii mwenye kuoga kwanza ataoga mwili mzima ili kuondoa aina yoyote ya uchafu mwilini mwake. Yani kama una choo, una kinyesi, una matapishi, una mkojo, una damu, una usaha, una pombe, una manii, una madhii, una madhii, kuna aina yoyote ya uchafu, kwanza utajimwagia maji uondoshe ile. Yani katika njia hii mwenye kuoga kwanza ataoga mwili mzima ili kuondoa aina yoyote ya uchafu iliyo katika mwili wake yote, ambao ni uchafu, uchafu kwa ujumla, uchafu. Baada ya kuoga hivyo, ndipo sasa ataweka nia, hunuia, atanuia, atasema ninaoga muogo wa jambo fulani, kama ni janaba, ni nifasi, ni istihadha, ni hedhi, ni masil mayit, ni jambo lingine lolote, ataoga, atatia nia yake kama ile aina ya muogo au na uoga. Kwa mfano muogo wa janaba au hedhi au nifasi kwa mwanamke, kwa njia ya tartibi, yani kwa mpangilio maalum, kurbatan ila Allahi taala, kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Kisha huosha kichwa, kisha shingo yake, kisha hujiosha upande wa kulia tangu mabegani Mpaka nyayo katika miguu, na baadaye uosha upande wa kushoto namna hiyo hivyo hivyo hivyo, kuanzia upande wa mabega na kwenda chini mpaka katika nyayo za miguu vile vile. Ni lazima mtu ahakikishe kuwa utupu wake unapata maji unapoosha upande wa kulia na unapoosha upande wa kushoto, utupu wake wa mbele na wa nyuma umeingiwa na maji kisawasawa, kisha ndo sasa amalizie kuoga. Huo ndio kuoga kwa mpangilio wa utaratibu taratibu. Tukirudia tena mpango huo, ha? Kwanza utatia nia, au kwanza kabisa utajisafisha, uondoshe aina yote ya uchafu uchafu ulio katika mwili wako, kila aina ya uchafu. Kisha utaweka nia kwamba unaoga kwa ajili ya nini. Kisha sasa utaosha kichwa, kisha shingo yako, kisha utajiosha upande wa kulia tangu katika bega mpaka katika nyayo za miguu yako, upande wa kulia, na baadaye utaosha upande wa kushoto namna hiyo hiyo ulivyoosha upande wa kulia. Na ni lazima uhakikishe kuwa utupu wako wa mbele na wa nyuma unapata maji ya kutosha unapoosha upande wa kulia wa mwili wako na unapoosha upande wa kushoto wa mwili wako, na hivyo utakuwa umefanya kisawasawa. Sasa hapo uko safi kabisa, unaweza kutoka bafuni au pale ulipokuwa umeoga, ukajifuta maji yako ukaendelea na mambo yako mengineyo ambayo unataka kuyafanya. Na sasa hapo wewe ni msafi kwa jambo lolote, kwa jambo lako lolote uko sawa sawa. Inshallah tukomee hapa. Kesho tutaangalia njia ya irtimas, muogo wa kupiga mbizi, muogo wa kupiga mbizi, njia ya irtimas, kujitumbukiza ndani ya maji mengi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmaina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.